Tunaadhimisha miaka 63 tokea jumuiya ya wazazi ianzishwe, na hivyo kufanya jumuiya hii kuwa ni jumuiya kongwe na ya zamani kuliko jumuiya zote za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia maudhui ya wiki yale ambayo mmepanga kufanya, naona tumejikita pamoja kwamba tunazungumzia kuhusu maadili, lakini kiujumla shughuli ambazo zimepangwa zimeelemea au zimeegemea kwenye maeneo matatu makubwa. Nimeona swala la mazingira. Tunafahamu moja kati ya majukumu na malengo makubwa ya jumuiya yetu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na mazingira salama na mazuri kwa ajili ya watu kuweza kuishi. Nimefarijika kuungana na nyie katika zoezi la kupanda miti. Tumepanda miti sio tu kwenye vituo vya afya, lakini vile vile kwenye shule hii. Wito wangu tu ni kwamba naombeni tufanye swala la utunzaji wa mazingira kuwa swala endelevu, lisiwe swala la matukio. Isiye tu kawa kipindi cha kupanda miti ni pale tunapoadhimisha kuzaliwa kwa jumuiya. Naombeni tufanye swala ni kwamba ni swala endelevu, ni zaidi tu ya kupanda miti. Tuendeleeni kushiriki katika shughuli za kuhakikisha kwamba makazi yetu, majiji yetu, miji yetu yanakuwa yana mazingira salama. Lakini tunafahamu changamoto zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tuendeleeni kushirikiana na serikali yenu kuhakikisha kwamba tunapanda miti, lakini tunatunza vyanzo vya maji, lakini vile vile sio tu kupanda miti, lakini vile vile tusikate miti kienyeji. Kwa hiyo niendelee kusema tufanyeni, wito wangu ni kwamba tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba ajenda ya mazingira inakuwa ni ajenda ya kudumu. Mimi ningependa kuunganisha na suala la elimu ambayo yote ni majukumu makubwa ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikiwa naibu waziri wa elimu ambaye namsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na elimu ambayo itawasaidia Watanzania, naona uhusiano uliopo kati ya maadili na elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu wanajumuiya wenzangu, serikali ya awamu ya tano imechukua hatua nyingi sana za kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanafanikiwa kupata elimu ambayo ni nzuri, elimu ambayo ni bora, ambayo itawasaidia katika maisha yetu na katika kujenga taifa. Mnafahamu wote kwamba kuanzia mwaka 2016 serikali imekuwa ikitekeleza mpango wa elimu bila malipo. Ya changamoto kubwa ambazo zinaendelea kuleta shida katika taifa letu ni mmomonyoko wa maadili. Hata hizo vurugu za vyama vya siasa ambazo mnaziona, nayo ni matokeo ya maadili ya taifa kuanza kuwa na changamoto. Mnapoangalia matumizi mabaya ya mitandao ya jamii, ya mitandao ya kijamii, social media, mnapoangalia kwamba sasa watoto wadogo wana ujasiri wa kuamka hadharani na kwenye mitandao kutukana viongozi na kutukana wale ambao wamewazidi umri au hata kuwatukana walimu wao, fahamuni kwamba ni mfano mkubwa sana wa mmomonyoko wa maadili. Kila moja, usiogope kumkanya mwanao na kumwelekeza maadili mema, kwa sababu ukiacha kufanya hivyo, hata hizi jitihada za serikali nazo zinakuwa hazina maana.